BMG, pamoja daima.
Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali mkoani Mwanza zimesababisha nyumba moja katika mtaa Buguku kata ya Buhongwa jijini Mwanza kuanguka na kusababisha vifo vya watoto wawili na majeruhi watatu. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi amesema tukio hilo limetokea hii leo alfajiri kufuatia mvua iliyoanza kunyesha tangu usiku na hivyo kusababisha msingi wa nyumba ya udongo waliokuwa wamelala wanafamilia hao kutitia na ukuta kuangukia. Kamanda Msangi amewataja waliofariki kuwa ni Mariam Simon mwenye umri wa miaka 4, Musa Baraka mwenye umri wa miaka 2 na kwamba waliojeruhiwa ni Linda Lukuba mwenye umri wa miaka 68, Ndabaka Simon mwenye umri wa miaka 24 pamoja na Samson Simon mwenye umri wa miaka 5.
Na katika eneo ukiliangalia, kama unavyojua sasa hivi kuna mvua zinanyesha katika mkoa huu wa Mwanza, na siku ya jana zimenyesha kwa muda mrefu sana. Sasa kwa zile nyumba ambazo zimejengwa kwa matofali ya udongo, sasa kama imekaa eneo ambapo maji yanapita, hiyo na kawaida ya kuabsorb, kunyonya maji. Sasa kuna matofali ya upande ule ambao uliangukia ilikuwa amenyonya maji, sasa yakawa yameharibika na kusababisha ule ukuta wa upande ule kucollapse. Kwa hiyo ulivyovunjika ukaenda kuangukia wale wanafamilia ambao wamelala ndani ya nyumba hiyo na kusababisha hivyo vifo vya watu wawili, watoto wao wawili pamoja na majeruhi ya hao ndugu zao ambao ni watu watatu, huyo mtu mzima na huyo kijana na mtoto mwingine wa miaka 5 ambao wako hospitali kwa ajili ya matibabu. Wito napenda kuwaeleza tu ndugu zangu hapa Mwanza, kipindi hichi ni cha mvua. Sasa kwa wale ambao wana nyumba ambazo zimejengwa kwa matofali ya udongo ambayo sio strong, ni vizuri sasa hivi waanze kutengeneza utaratibu ili kuepusha maji yasiyo yanaweza kusogea katika kuta zile zisije zikaharibu na kusababisha madhara kama yaliyotokea.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Nyamagana Dr. John Chagula amebainisha kwamba miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Bugando na kwamba majeruhi wanaendelea vizuri.
Wasamaria wema waliweza kuwachukua na kuwaleta hospitali. Baada ya kufika hospitali, walikuwa hali zao hazikuwa nzuri, kidogo tukajitahidi kuwapa huduma ya kwanza ikiwa pamoja na kuweza kuwastabilize na kuwaondolea ile adha ya maumivu waliokuwa nayo. Kwa sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi zaidi na baadhi ya matibabu hadi pale ambapo hali zao zitaweza kuwa nzuri, kisha tutaweza kuamua zaidi kwamba ni kitu gani tunafanya, kama tutaendelea kukuwa nao au tutaweza kuwapeleka sehemu nyingine kwa matibabu zaidi.
Baadhi ya majeruhi pamoja na majirani wamezungumzia tukio hili.
Tumefunikwa na nyumba, nyumba ilianguka ikaangukia kwa ndani, tukafunikwa wote, mimi na watoto wangu na mama yangu. Sasa ipo tufunika hapo, tukaanza kupiga kelele kupiga kelele. Kwa baadaye mtoto wangu wa miaka 2 ambaye ni Musa akawa amekata roho. Kaendelea tu kupiga kelele kuita majirani. Watoto wangu naye tena wa pili Mariamu naye akakata roho. Mama sasa akawa nguvu ameishiwa za kupiga kelele pamoja na mwanangu huyu Samu wa kiume. Nikabakia mimi tu napiga kelele naita majirani, napiga kelele naita majirani. Kwenye mida ya saa 12 sasa akafungua jirani mmoja, kaka yetu tuko naye karibu. Ndo akaja akasema, nani unayepiga kelele? Nikamwambia ni mimi kaka, naomba unisaidie, tumeangukiwa na nyumba. Sasa ndo akaja akasema, ngoja tu nikuokoe wewe kwanza ambao naongea, baadaye nikaite majirani wengine waje watusaidie. Ndo akaniokoa, akaja na kijana mmoja wakanibeba wakanipeleka ndani kwake. Ndo akaita majirani wengine, wakawa wamekuja sasa kuwaokoa na wale wengine.
Mimi nimeshuhudia tukio, ilikuwa saa 11 alfajiri niliposikia kelele, na ndipo nilipotoka na nikamuita jirani yangu mwingine nikampigia simu, na tukafika tukakuta tayari nyumba imekwisha anguka na matofali yameangukia marehemu pamoja na bibi na mama ambao wapo katika hiyo nyumba. Tukaanza jitihada za kuweza kuyatoa matofali kuweza kuokoa, na tukakuta tayari watoto wawili wamekwisha fariki dunia.
Kutoka Buhongwa jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.